Hello, karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Kazi haijawahi kuwa rahisi, bado kazi inaendelea. Na hii leo tupo kwenye shamba jingine ambapo tuna plan pengine kufanya shughuli yetu ya kilimo, na huko ni Bukoba ambapo mashamba yetu yametapakaa maeneo mbalimbali kama unavyojua, na ndio maana tukaitwa mashamba yanayotembea kwa sababu leo unaweza kutukuta kwenye unaweza kutukuta Arusha, siku nyingine ukatukuta Moshi, siku nyingine ukatukuta Bukoba, siku nyingine ukatukuta Geita, wala usishangae. Ndio maana hasa tukaitwa AJE-FARMS, mashamba yanayotembea, kwa sababu moja tu kwamba hatukai sehemu moja. Na siku ya leo tunafika shambani. Leo ni tarehe 23 na saa hizi ni saa karibu 11 hivi, tukiwa tunajiandaa kwa ajili ya shughuli yetu nyingine, kazi nyingine hapa, tukipiga kambi ya siku mbili ama tatu, kutegemea na ratiba itavyokuwa, na baada ya hapo tutaweza kuelekea sehemu nyingine, mashamba mengine. Katika mkoa wa Kagera tu peke yake tuna mashamba zaidi ya 17, na unaona shughuli zetu zinavyokuwa kidogo ni ngumu. Nikwambia kuna wakati ambapo unajikuta hata inaweza kapita siku nzima hujala. Kuna sacrifice kwa kila kitu kizuri kinachokuja, huwa kuna kujitolea, kujitoa muhanga, kwa naseme kwa namna nyingine, kuna sacrifice inatokea. Kwa hiyo hivi leo tuko mahali ambapo utajikuta unakaa mbali na familia. Kama ukiwa na familia sio kuelewa, wakati mwingine inaweza ni ugomvi, kwa sababu wao wanataka kukuona kama ni watoto ama mama, wanataka kuona muda wote, lakini si rahisi kama hivyo kwenye kilimo. Wakati mwingine inabidi uondoke nyumbani hata ukae wiki mbili hata mwezi mzima bila kufika kule nyumbani kuna familia. Na hiyo kwa wakati mwingine, kwa wale ambao mnaingia kwenye shughuli zenu aidha za utafutaji, aidha ni kilimo au shughuli yoyote ile, kama unakuwa na familia ambayo haitokuelewa inakuwa ni wakati mgumu. Wakati mwingine bora uwe peke yako, sababu kama cha kwanza kabisa utahitaji watu ambao watakuelewa. Kama ni marafiki inabidi wakuelewe kwamba utapata muda kuwa nao kipindi fulani, lakini kuna wakati ambapo hautokuwa nao kwa sababu ya majukumu mbalimbali ambayo unakuwa nayo. Na hapa tuendelee na shughuli zetu na maandalizi ya kwanza kulima shamba jingine, ambapo tutajikuta kama kwa siku ya leo unaweza tukalima mpaka usiku. Pengine kwa wakati mwingine usishangae tukiona tunalima mpaka saa 6, saa 7, saa 8 usiku, wala usishangae, ndio kawaida yetu hiyo. Na ukitaka kufanya kitu vizuri, kama kitu kinafaa kufanywa, basi kinatakiwa kipate muda. If something is worth doing, it's worth doing well. Nasi tunaamua kujitoa. Ni kama vita hivi, kufa na kupona. Kazi yetu si rahisi kama hivyo unavyofikiria. Kama una siku nyingine ukitaka kujitolea kuwa nasi, waweza kuambatana nasi, si mbaya. Unaweza kuambatana nasi siku nyingine ukasema okay, naenda kufanya labda internship au kuvolunteer kwetu. Lakini kwa wengi sana ambao wamevolunteer, anaweza kuja hapa kujitolea kuwa nasi, kujifunza shughuli zetu tunazofanya, lakini utajikuta anakaa siku moja, siku ya pili anaaga ama anatoroka, kwa sababu si rahisi, si rahisi. Unaweza ukaona namna moja ama nyingine ukasema rahisi, kilimo rahisi, ama shughuli yote. Mimi sijawahi kuona shughuli rahisi, kwa sababu nimefanya pia biashara nyingine za hospitali, nimefanya pia kazi za kuajiriwa kama daktari katika mahospitali ya umma na binafsi, lakini nimefanya katika mashirika mbalimbali ya mashirika binafsi, na nimeona ugumu na urahisi wa kazi yenyewe. Kokote nilipopita sikuwahi kuona kazi rahisi. Mtu asikudanganye kwamba kutakuwa na kazi rahisi. Mtu asikudanganye kamwe akwambie kwamba kuna kazi moja rahisi. Hakuna. Kuna kazi kila wakati, kila kazi ina changamoto zake. Na hii ndio ujumbe mkubwa sana ambao unaweza kutoka kwetu, ujumbe mkubwa ambao unaweza ukauchukua kutoka kwetu kwamba usidhani kwamba kutakuwa na kazi ambayo itakuwa ni rahisi. Kazi yetu ni ngumu kweli ya kilimo, lakini sijaona kazi, hata kazi ile za kuajiriwa nilizofanya kama daktari katika hospitali mbalimbali, kuna wakati ambao tulikuwa hatulali, unataka kulala ndio unapigiwa simu kwamba kuna mgonjwa, kwa hiyo unaamka unaondoka. Na huko kwenye kilimo vile vile haijawahi kuwa rahisi. Kuna wakati tunanyeshewa na mvua, kuna wakati tunatembea usiku, kuna wakati ambapo tunakutana na hatari, wanyama hatari tunakutana nao, kuna wakati ambapo tunashinda njaa, kuna wakati ambapo tunalala njaa, kuna wakati ambapo tunakosa usingizi, kama ilivyo kwenye kazi nyingine. Ukitaka cha uvunguni, ukitaka cha uvunguni shati uiname. Hebu endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka mashambani live, kutoka mashambani kadri vinavyokuwa vinakuja, ili uweze kujifunza kutoka kwetu yale ambayo tunakutana nayo kila wakati.
Kuanzia changamoto zile tunazokutana nazo, namna tunasolve kila wakati, kwa sababu kila siku ina changamoto zake, kila siku inapokucha ina changamoto zake. Kuna mambo mazuri tena yapo, lakini kuna magumu pia yapo. Kwa hiyo ili upate mazuri lazima uvumilie yale mabaya ili upate mazuri. Taka cha ufunguni sharti ainame. Karibu AJE-FARMS Mashamba Yanayotembea. Unaweza kusubscribe kwenye account hii ya YouTube ili uweze kupata kuona video zetu nyingine ambazo tunashoot tukielekeza wakulima wetu namna ya kulima na kufanya kilimo kibiashara na namna ya kufikia masoko na namna ambayo utaweza kuengage, lakini pia unaweza kucomment chini ya video hii ukaweza kuuliza swali ama kutoa maoni yako pale ambapo unataka pengine kuanza kilimo lakini bado una sita, pengine kuna kikwazo kinakukuta, waweza kuenda pale mara moja ukaweza kucomment chini ya video hii na utapata msaada kutoka kwetu. Kila la heri. Hii ni jioni njema sana. Ndio kwanza kumekucha kwetu hapa, ndio kwanza kumekucha hapo. Tutafunga sahani hizo, tunaenda kulima sasa hivi. Ndio kwanza kumekucha kama unavyoona hapa, kwanza ndio kumekucha hapa, tutafunga tayari sasa hivi tayari. Kwa hiyo tunaingia shambani sasa hivi ni saa 12 kasoro hivi. Na okay, tutakujuza mengine nitakayojiri kule shambani. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka mashambani kadri unavyokuja. Yeah.